Mtazamaji wa Bongo5 TV, ni kutoka katika branch hii ya Kairuki Hospital hapa Bunju, na tuko na mtaalamu daktari atatuelezea the way ambavyo mashine hii inavyofanya kazi na inaonyesha namna gani ambavyo unaweza ukaona muonekano wa sperm zilivyo, na atatueleza vingi kwa sababu yeye ni mtaalamu ana experience kubwa. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV, karibu. Pole na kazi bosi wangu.
Asante. Pole na
Tumekuja kukutembelea leo angalau kuja kuona the way ambavyo mnafanya kazi hapa, kwa sababu equipment zenu ni za kimataifa. Tukasema angalau tupe experience kidogo, na tunaona microscope ina vitu kama hivyo. Karibu.
Asante sana. Hapa tulipo tupo kwenye chumba cha kuchakatua mbegu, sema kwa Kiswahili. Hapa ndo ambapo huwa tunapokea mbegu za kiume kutoka baada ya kupokea sampuli, huwa tunakuja hapa kuangalia je, yale majimaji anayotoa mwanaume yana mbegu ndani yake. Kwa hiyo baada ya hapo tunatumia hii darubini hapa na hii kifaa chetu kidogo hapa kuangalia ndani ya yale majimaji na kuangalia mbegu, kuangalia ubora wake, kuangalia movement yake, kuangalia count yake na kama ni hai au ni nzima, ili kuweza kupata diagnosis nzuri ya huyo mgonjwa na tuweza kujua je, tutamsaidiaje huko mbeleni.
Nikiangalia kwa mbali kidogo kwenye screen kule naona kama kuna vijidudu vidogo vidogo vinacheza cheza, au ndo sperm zenyewe hizo?
Ya hizi hapa ndo sperm zenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tunaweza tukaziona, tukazihesabu na tukajua hali yake halisi ipoje.
Okay. Kwa maana labda ungeonyesha tu the way ambavyo mashine inavyo perform na screen hiyo inaonyesha namna ambavyo unaweza ukaona sperm hizo zikiwa ziko very magnified through a microscope, kifaa ambacho kinaweza kukuza vitu ambavyo ni vidogo haviwezi kuonekana kwa macho, ikimaanisha hadubini. Yes. So gharama na namna ya utaratibu wa kuweza kupata hiyo huduma ikoje?
Utaratibu ni lazima ufike hospitalini kwetu na uweze kuonana na wataalamu wetu wa mambo haya ya uzazi, then baada hapo utaona kutokana na historia yako na tatizo lako ni vipimo gani utafanya, then baada ya vipimo utapata way forward ya kuweza kutatuliwa tatizo lako.
Okay. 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 So kulingana na bana the way ambavyo mnatoa matibabu haya hususan kwa rika zote na ikimaanisha ajenda zote wanaume na pamoja na wanawake. Ukiangalia labda changamoto inakuwa wapi sana sana, na nini wito wako kama mtaalamu wa afya?
Nadhani changamoto ipo kwa wote, wanaume na wanawake.
Okay.
Wito wangu ni kwamba matibabu haya sio ya mwanamke tu, ni ingependekezwa wote baba na mama kuattend kliniki kwa pamoja.
Okay.